Kwanza ni timu ambayo kwanza wametupa heshima kubwa sana. Wametoka Morocco kucheza na Wydad Casablanca, na Mazembe huwa wanachagua timu za kucheza nazo mechi za kirafiki.
Ndio.
Kwa safari hii heshima hiyo imeangukia Tanzania. Na ukitaka kujua ukubwa wa Simba Maulid, walikuwa na mechi tarehe 19, lakini ile mechi imepelekwa mpaka tarehe 26 ili Mazembe acheze na Simba hapa Dar es Salaam
Ndio. Walikuwa na mechi?
tarehe 19. Tulikuwa hatuwaambii watu kwa sababu kama unavyosema zamani, unajua taarifa zingine za mnaongea wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa ingekuwa sio vizuri kwa Simba kusema leo kuna tarehe 19 kuna mechi na nini, lakini tushambua hiyo mechi ipo. Lakini mmoja wametoa tangazo Mazembe na kwamba kuna mechi tarehe 26 itachezwa ya ligi. Kwa hiyo Mazembe wanakuja hapa squad nzima watu 23 wameshiba vizuri, wako tayari kwa ajili ya mechi. Yes.
Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo Simba ikitoa tangazo, maana yake ni kwamba inajua inachokifanya.
Kwani
Kwa maana hiyo ile mechi iliyokuwa imetangazwa ilikuwepo, eh? Ile watu ya kwao.
Ilikuwa kwenye ratiba ya ligi kuwepo. Yes, yes. Kwa sababu
Okay. Kwa hiyo hazikuwa habari za kubumba, zilikuwa ni rasmi, ni habari sahihi kabisa.
ilikuwa habari proper kabisa. Yes, yes.
aha.
Maana yake kuna tabia ya kwamba watu wakitoa habari, watu wa mtandaoni huwa wanaonekana wana habari za kubumba.
Yeah.
Kwa hiyo zile zilikuwa habari sahihi, na wewe kama afisa habari unathibitisha ilikuwa sahihi, na Mazembe sasa wamesogeza ile mechi,
Yes. Yes. Yes.
Ili
wanakuja kwanza hapa Dar es Salaam.
Wanakuja kupiga mechi hapa.
Okay.
wanakuja kupiga mbungi hapa.
Na wale wanaosema eti sio TP Mazembe ile yenyewe tulioizoea, unawaambiaje wale?
Na nachoambia ni kwamba wameona orodha wanaokuja kuanzia wachezaji wale 23 pale kuna wachezaji karibu zaidi ya 10 wa timu ya taifa ya Kongo. Angekuja hapa maana kuna zaidi kama 13 jumla kwenye timu Mazembe wa timu tofauti za mataifa. Lakini mtu kama Thomas Ulimwengu bado ana majeraha, kwa hiyo hatakuja.
Ndio.
Lakini wengine waliobakia wanakuja wakina Rainford Kalaba. Kwa hiyo ni Mazembe timu inakuja kwa ajili ya kujipima uwezo na timu ya Simba.
Kalaba ile bwana. Mashine hiyo.
Yaani anachokisema Tunu, watu wamejaribu wanaitafsiri Mazembe ya sasa. Sio Mazembe ile iliyokuwa na nguvu.
Ile Mazembe, yani ukisikia Mazembe, Mazembe kweli.
Yaani Mazembe, yani wapo waliofikia na kusema kuzitaja baadhi ya timu dhaifu dhaifu tu kwamba hii Mazembe si kama timu fulani tu lakini dhaifu. Yaani kwa sababu Simba walisema watakuja na timu ambayo timu kubwa itashtua watu.
Itashtua.
Of course mimi naamini kweli Mazembe ni timu kubwa, mabingwa matano mara tano Afrika.
Kwani wewe Mazembe ikushtui?
Mimi lakini watu wanaiona Mazembe kama kwa sasa
Watu gani hao?
Hao watu wewe umo, hawa
Hao watu gani hao?
currently performance yao sio ile.
umo.
Lakini mimi nachoshangaa Jimmy,
Katika hao watu wewe umo au umo, Jembe.
Naam.
Mazembe ipo katika top 10 ya timu bora za Afrika.
Yes.
Sasa mtakusema Mazembe ile ipi?
Ipi?
Yaani kama sasa hivi tunazungumza.
Ile ambayo ilikuwa inachukua vikombe vya Afrika, inakwenda nusu finali Afrika, haijafika icheza nusu finali Afrika muda sasa, sio? Mara ya mwisho nafikiri baada ya kuitoa Simba. Wakaenda nusu finali wakatoka.
Yes.
Na msimu uliofuata hawajaenda, msimu uliofuata hawajaenda huko. Kwa watu wanaona kama Mazembe imeporomoka kidogo.
Kwa mfano Simba ingeita Barcelona hapa tungesema hii sio Barcelona kina Messi, Xavi na hii Barcelona tofauti.
Ya kina Javi.
Unajua hivi.
Hao watakuwa wakosoaji tu hao.
Wakosoaji.
No, hawakosi.
Yes.
Hao watakuwa tunawajua sisi
Yes.
No,
hao.
Kwa sababu timu
nachokisema wakosoaji hawakosekani, lakini sisi ni jukumu letu kuwaambia wakosoaji kwamba hapa mnakosea, ukweli ni huu.
Yes.
yes.
Ndio.
Yani TP Mazembe
Ndio maana tunauliza hapa.
Yes, kwa sababu timu huwa zina cycle.
ni ile ile.
Unajua kuna wakati timu ina, lakini Simba inabaki kuwa Simba. Kuna wakati mtakwenda hivi, kuna wakati mtakwenda hivi, Mazembe lakini uzuri bado ni katika timu za top 10.
Ndio.
Kwa Tanzania hapa Simba ndio kidogo tuko top 20, lakini timu zinazofuata za Tanzania
Sasa hivi ni top 20, top 15.
Nyie mko top.
yes, top 15, yes, na yes.
Kwa sababu namba 13 sio?
Yes. Kwa hiyo ukijiuliza kwamba
Yep.
Na nyingine kwa Tanzania ni ipi ambayo iko namba hiyo?
Tanzania kuna timu moja tu. Mimi nachojua hatukuti ni Simba peke yake.
20 mpaka tukienda 40 hatukuti nyingine. 50 hatukuti nyingine.
Sasa leo hatukuti.
70 hatukuti nyingine.
Sasa leo unakuta eti yes.
Mpaka 80 na ndo tunaanza kukuta Young Africa.
Sasa leo Simba inaalika timu top 10 ya Afrika, watu wakosoaji wanatuambia bwana hii sio yenyewe. Sasa tungeita timu gani hapa Afrika kama uiti TP Mazembe?
Au walitaka mlete nini?
Labda walitaka uilete National Ahli, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs.
Ingawa mimi kitu ambacho nimejifunza Jimmy.
Ahali yenyewe anahitaji jemedari kwenye mechi iliyopita ambayo ile kwenye michuano ya kimataifa walisema pia Ahali sio ile.
Na tulipiga hapa Al Ahly, watu wangesema mnatafuta timu ambazo mnazipiga piga.
Unakumbuka? Baada ya kupigwa na Simba.
Kwa hiyo kwa sababu Mazembe kwenye mechi ya mashindano hapa taifa hatuja kuifunga Mazembe.
Kwa ndo yale yale. Kwa hiyo haiwezi kubadilika.
Kwa sasa mngeleta timu gani ya Afrika? Maana kama Ahli mlishaipiga.
Yes.
Zamalek mlishawapigaga huko nyuma.
Yes.
Esperance Sportive nyewe mna rekodi ya kuinyoa pia.
Bado.
Hiyo hapana.
Hatujacheza zote.
Hamjawahi kucheza nao
Hawajaweza kucheza.
Yes.
Esperance Sportive
Yes.
Du Tunis.
du Tunis yao bwana.
Lakini ujue hizi kuna timu kwa mfano za Afrika ya Kaskazini, utaratibu wa
Tari kwenda mbio kweli kweli.
Kuzipata.
kuzipata. Unajua Afrika Kaskazini mentality yao yani sasa kwa Afrika afu akishaambiwa Tanzania iko kwenye labda red list na nini kuna huko hatuendi.
Waarabu sana yani sio. Okay.
Unaona kwa hiyo inabidi unavyochagua kuna watu wanakuambia tutakuja.
Kwa kuna vigezo vimeangaliwa.
Kwa mfano kuna timu inakwambia masharti yetu ni haya, ukiyatazama unasema hapa mpira hamna.
Naam?
Unasema?
Hapa mpira hakuna. Kwa Sababu masharti yenyewe yalivyo ni kama mtu anashindwa tu kukwambia au hata kama anataka, unaona huyu anataka kuja, anatamani kujihusisha na Simba na kila kitu.
Kwa siwezi kuja.
Haya sasa masharti haya mtu akija hapa, hapana. Itakuwa badala ya
Magumu.
Yaani masharti
kushughulika na Simba Day tunamshughulikia mgeni mgeni mgeni, wakati tamasha hili kazi yake mbungi pigwe kali, inatakiwa, lakini watu waje pale wa enjoy.
Tunamshughulikia yeye.
Sasa yes.
Bwana, kwanza tiketi vipi? Tayari zimeshaanza kutoka, maana hii ndio habari ya mjini, watu wanataka kwenda kwenye shughuli.
Tiketi zimeshaanza kutoka kiasi kwamba zile tiketi za Platinum za shilingi 200,000 zimemalizika.
Ndio.
Na haijawahi kutokea kwenye Simba Day.
Ah, bwana wewe bwana, sisi tunaenda
Nakwambia
Yaani siku 5 kabla.
kukaa.
siku 5 kabla tiketi za Platinum
Kamwaga.
Du.
zimeshakuisha. Na hivi jana ukizunguka katika maduka ambayo wanauza tiketi, imebidi leo.
Ndio. Mimi nimekwenda jana Sunderland pale.
Yes.
Sunderland wanauza pia.
Yes, the only one. Yes, yes.
Kamwaga.
The only one
Yeah.
Mwaka jana mlikuwa na utaratibu wa kuweka television kwenye uwanja wa Uhuru
hakuna.
Yes.
ambayo taarifa zinasema ilidoda. Mwaka huu mpango bado upo wa kuweka television kule kama watu watazidi
Mwaka
Maana tuliambiwa ilidoda shughuli.
ilidoda.
kwanza sisi maandalizi ya Simba ni kufanya tukio katika uwanja wa watu 60,000. Uwanja wa Benjamin Mkapa, kwamba utajaa wote, ndio maandalizi ya Simba. Na sio tu kwamba tutatumia screen ile ya kwa Mkapa, tumeweka utaratibu kwamba kutakuwa na screen zingine mbili kubwa za pale pale ndani ya uwanja, ili
Wapi nje?
Okay.
kwamba kila ambaye yuko uwanjani anaona kama yupo uwanjani pale kwenye katikati ya uwanja, watu waone.
Bwana Ezekiel,
Kuna
Tunarudi Ezekiel.
tunarudi. Una salamu zako bwana kutoka Gwambina Lounge pale zamani TCC sigara cha ng'ombe, wanakwambia wamejiandaa kuwapokea pia Simba pale.
naam.
Najua watu mna najua mtaanzia anzia pale wanasema.
Nimeona kwenye baadhi ya yes. Nimeona kwenye baadhi ya makundi ya WhatsApp wanaandika yes. Naam.
EZEKIEL KAMWAGA.
Naam.
Ndio.
Unajua kwa mfano, yani tuseme katika kila kitu ambacho tunakizungumza, hatuingii kuizungumzia sana Yanga, lakini katika mambo mengi ambayo yanatokea, uache kuitaja Simba, ukaacha kuitaja Yanga, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga wamefanya tukio hii la kwao la Mwananchi, na tumeona jinsi ambavyo lilikuwa limejaza watu, wamejaa kweli kweli, mpaka wengine wakawa wanaruka ukuta. Watu tupo hapo kwa ajili ya watu, na watu wanasema kwamba Simba wanatakiwa wajitathmini zaidi kuona namna ambavyo watafanya ili waweze kuvunja rekodi ambayo tayari wameshaiweka Young Africans. Unahisi hilo litafanikiwa kwa kiasi gani?
Kwanza la kwanza, Simba ndio klabu ambayo ina uzoefu wa kufanya matamasha haya ya Simba Day. Hii ni mara ya 13 Simba inafanya tamasha kama la Simba Day. Hilo la timu nyingine ambayo umezungumzia wamekuja baada ya Simba kwa tumeshaanza tamasha.
Ndio.
Na mara zote Yanga
Timu gani? Amezungumza okay,
yes,
Kawataja mabingwa wa kihistoria.
Tunu aliwataja.
Yes, nimeshawataja.
Simba wamefanya tamasha kubwa. Na miaka yote Simba tamasha huwa linajaza watu. Mwaka jana tiketi tuliuza zote.
Ndio.
Shida iliyokuwepo mwaka jana Simba Day ndio ilikuwa mara ya kwanza tunatumia utaratibu wa N-card.
Okay.
Mtandao ukawa changamoto kubwa sana.
Okay.
Na ndio sababu unaona mwaka huu promo imeanza mapema, na ndio maana sasa tunaambia watu pia tuendelee kununua hizi tiketi. Lakini kwa nini Simba tunawakiwa kujaza uwanja?
Ndio.
Kwanza ukiangalia takwimu za miaka 4 iliyopita za TFF, klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na washabiki wengi kwenye viwanja vyote. Hata Simba ikicheza Songea, ikicheza Kigoma, Simba inaongoza kwa kujaza viwanja, kwa na washabiki wengi viwanjani. Hizo za TFF.
Takwimu hizo za
Na sasa mwaka huu tumeleta timu ambayo hatujawahi kuleta kwa miaka yote 13. Hatujawahi kuleta kwenye Simba Day timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika mara 3, mara 4, mara 5. Hii ndio mara ya kwanza tunaleta timu ya karibu ya Mazembe.
Yaani kwa kifupi hajawahi kuja bingwa wa Afrika kwenye tamasha la Simba Day.
Hajawahi kuja bingwa ya Simba Day. Tumeona timu zingine zingine, lakini safari hii tumebadilika. Watu wanaamua kuiona Mazembe. Lakini safari hii tukio lingine kubwa kwenye Simba Day ni utambulisho wa wachezaji. Washabiki wa Simba wanatamani kumuona hivi huyu Pape Ousmane Sakho anafananaje? Hawajamuona. Wanatamani kumuona Sadio Kouyaté, hawajawahi kumuona. Wanatamani kuona hivi huyu Mugalu ambaye msimu uliopita aliingia akiwa na majeruhi akacheza kwa afu baadaye akapiga goli 14, hivi mwaka huu ambao kaanza mazoezi anajifua Zanzibar yukoje? Wanatamani kumuona. Lakini pia ile kukutana na wenzako, washabiki wenzako, kucheka, kuangalia mechi zingine na vitu vingine vinavyokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo ambayo tumeshayaweka, watu wameona pre-season, watu Simba wanaisikia sikia tu hivi, lakini wanatamani kuiona.
Ndio. Ndio.
Nina kila sababu ya kuamini. Na labda nitumie nafasi hii tena, hilo swali nimelikumbuka. Jana nilikuwa naongea na Captain John Bocco.
Ndio.
Akawa ananiambia naomba Ezekiel ufikishe salamu hizi kwa wana Simba. Wachezaji wa Simba mwaka huu wana vitu vitatu wanavitaka. Cha kwanza wanataka kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania.
Tena?
Tena wanalitaka.
Bana.
Wanataka kucheza nusu fainali angalau ya klabu bingwa ya Afrika.
Okay.
La tatu wanasema wanataka kuona washabiki wamejaa uwanjani kwenye Simba Day sasa.
Kwa hiyo hapo hapo.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba sasa hivi FA Cup tena hawana mpango nayo.
Kwa malengo hayo yaliyotajwa.
Wana lengo, yani lengo ni kama kombe yote, lakini wanaambia kwao ligi kuu ndio bread and butter.
Okay. Okay.
Champions League nusu finali.
Nusu fainali.
Lakini swala la tatu,
Okay.
Mashabiki.
washabiki waje Simba Day, wajaze uwanja kwa sababu wanataka, yani ile itawapa picha wachezaji kwamba wao ndio kivutio cha watu kuja kwenye mpira.
Wanawaunga mkono bado.
Wanaunga mkono, na kuna wachezaji wengine maisha yao yote hawajawahi kucheza mpira, watu 60,000 wamejaa uwanjani, wanataka waoneshe kitu chao katika umati mkubwa
Support ni kubwa.
Sasa Ezekiel, weka nukta hapo.
namna hiyo. Yes. Yes.
Alafu tuna Alexander the only one nao anauza tiketi pale.
Wanauza tiketi na watu jana baada tu ya kutangaza vile vitu, yes, watu wamekwenda kuchukua tiketi.
Ndio. Nimeona umati pale.
Na kwa sababu tunasema unapata tiketi, ukikata tiketi ukienda kuchukua jezi pale dukani kwa Sunderland na kwa Vunja Bei unapata punguzo la shilingi 2000.
Ndio.
Kwa kama jezi inauzwa shilingi 35,000, ukienda kwa Vunja Bei pale unapata 33,000.
Ndio.
Kwa hiyo watu na pale
Okay.
Yani
Kariakoo, yes.
Ni punguzo hilo.
punguzo manake kama nauli yako ile nauli yako wameizingatia pia.
Punguzo. Nauli, yes. Yes. Kwa hiyo kama umekata tiketi shilingi 5,000, manake wewe unapata umekata tiketi shilingi 3,000.
Ndio.
Kwa sababu yes, kwa sababu 2,000 nyingine, yes.
Lakini jambo jipya pia Simba wameintroduce hilo. Kwa sababu halijawahi kutokea.
Yes, yes. Haija kutokea, yes.
Na inapotokea namna hiyo ni vyema kulitamka kwamba watu
Na watu wananunua sana jezi. Yaani ukienda Sunderland the Old One Kariakoo na Vunja Bei Sinza
Ndio.
jezi bado zipo madukani.
unaona. Jezi bado zipo, jezi bado zipo.
Kwenye hayo maduka unayotaja.
Yes, na jana mimi binafsi nimekagua kama nilivyosema, kwenye kuangalia tu angalau tiketi zinakwendaje, unakuta hamasa kusema kweli ya washabiki wa Simba mwaka huu sio hamasa ya kawaida.
Ndio.
Hatujawahi kwa mfano tiketi kama za Platinums kwamba siku 5 kabla mechi haijachezwa tiketi zimemalizika.
Siku 5 kabla.
Hatujawahi kuona kitu kama hiko. Kwa hiyo ndio maana
Ndio.
Lakini si inawezekana mtu akanunua jezi na asije uwanjani.
tuna
Vyote vinawezekana.
yes.
Ukinunua jezi una huduma ya kuandika jina hapo hapo inapatikana.
Ukitaka una huduma unapata.
Ukitaka unapata.
Yes, yes. Na tunataka kufanya kwenye Simba Day mwaka huu
Maana watu walikuwa na wasiwasi sehemu ya kuandika jina kwenye
Ndio. Ndio.
na hiyo huduma ya jezi, lakini hata utaratibu wa kuingia uwanjani mwaka huu tunataka tuweke utaratibu ambao kama mtu amelipa VIPA aingie mpirani kama mtu wa VIPA.
jezi.
Yes, tunataka kuondoa usumbufu wote. Ndio maana jana uliona ile timu ya kamati ya Simba Day wakina Mula Mugambi walikwenda uwanjani kwenda kuangalia uwanja ulivyo na kutoa mapendekezo yetu, kwa sababu tunataka baada ya Simba Day hii ya mwaka huu utaona baadaye timu zingine zinasema tundo tutatuka, kwa sababu Simba ndo kazi yetu kubwa.
Niliona. Ndio.
Huwa tunaonesha yes
Wengine
Kuonyesha njia.
kwamba kwa nini mtu atoe VIPA alafu anaingia uwanjani anakimbizwa na farasi, anapigwa virungu, kusema hiyo hapana,
Kuanzisha
Thamani ile ya VIP inapotea.
hiyo kitu, yani, na sio kwa hao tu, yani inatakiwa iwe kwa wote.
haionekani. Kwa hiyo watu wengi, yes, kwa watu wote, yes, lakini tunataka angalau mwaka huu tuoneshe kitu ambacho Maulid unaendaga Ulaya huko unaonaga na kina Jemedari, unaona utaratibu wa kuingia uwanjani ulivyokuwa mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka miongoni mwa vitu vya kukumbuka hapo tunataka kuviacha kwenye Simba Day mwaka huu ni utaratibu mzuri wa watu kuingia mpirani.
Yani smooth kabisa.
Kwa hiyo kuenjoy isiwe tu yes mpirani, yes.
Na kuna msikilizaji mmoja anaitwa Official Paradiusi Pancras anasema niulizie kwa Ezekiel Kamwaga, msanii gani atatumbuiza? Maana naye ni burudani, unajua lazima hakuwahi
Kaniwahi huyo. Kaniwahi kwa sababu kulikuwa bana, mimi kwa niliongezea hivi. Kulikuwa na taarifa zinasema kwamba mlikuwa mmetoka kutaka kuja na Koffi Charles Antoine Olomide, lakini wenzenu wakamuwahi.
Upande wa pili.
Unaona? Wakaenda nao wao. Na moja kati ya burudani kubwa ya tukio la siku hiyo ni msanii. Mnakuja na nani?
Kama ina maelezo marefu ila kama ni mafupi
ambaye ni tishio, yani mtafunika
Kama
sawa.
kwa Koffi Olomide.
mafupi sawa.
Unajua watu walikuwa wanasema hiyo, nilisikia sana maneno. Hasa kama tamasha iliyopita watu wameita Zanako, sisi tumeita TP Mazembe. Fikiria watu wakiwa Koffi Olomide, Simba itamleta nani? Watu wazikuleta yani Koffi. Sisi tumeshatoka huko.
Kwa nini tufikirie na wewe upo?
Kwanza leo saa 8:30 baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day wana praise.
Sawa, tunarudi.
Sawa, tunarudi, tutatuambia.
Yes, yes, okay.
Hitimana Thierry
Yes.
ameingizwa kwenye kundi la Simba kama mwalimu msaidizi. Na ni mwalimu ambaye alikuwa Namungo, akaenda Mtibwa, Mtibwa akaondoka, ikaonekana kama anarudi Mtibwa, alafu kama mkamnyakua hivi. Na Simba tumeona tu ameongezwa huyu mwalimu, lakini huku kuna imekuwaje mchakato wake?
Yani makocha wasaidizi wawili sasa.
Ni nini? Maana kuna vitu viwili. Kuna kitu kinatajwa kwamba mwalimu wenu amekosa sifa, mwalimu Didier Gomes da Rosa, ambazo CAF alikuwa anazitaka, lakini Matola alitajwa mwanzo kabisa kwamba sifa zake zimepungua na alipaswa kwenda kujifundisha lesson B. And I know nimekuwa nikiongea na Matola, yuko Morogoro anasoma lesson B, lakini yeye Didier Gomes da Rosa mwanzo nilisikia kama anatajiunga na lesson A ya Dar es Salaam, sikujua sababu ni nini, lakini baadaye ikaja huo mchakato Akaanza kuitwa majina ambayo sio.
Yes.
Tunasikia amekuja Hitimana Thierry, atakuja kusimama badala yake. Kuna mambo wasaidizi wako wawili sio.
Yani inakuwaje hapo Ezekiel Kamwaga?
Hebu weka hapa mambo sawa sawa,
Mm.
Vizuri.
wana Simba wapate kujua.
Yaani jemedari, katika maswali ambayo nilikuwa nasubiri uulize mojawapo ni hili. Nashukuru limekuja hili swali.
Eh.
Kwanza la kwanza, alivyokuja kocha wetu mpya Didier Gomes da Rosa, katika mojawapo ya maombi yake ya kwanza kwa uongozi ilikuwa ni kuomba tumletee Hitimana Thierry.
Mm. Okay.
Okay.
Kwa sababu gani alimuomba Thierry? Mara ya kwanza kabisa kocha alivyokuja Afrika, huyu Didier Gomes alikwenda kufundisha klabu ya Rayon ya
Mm.
Okay.
Rwanda na mwaka 2012, na wakati huo Rayon ilikuwa imekaa miaka 8 bila ubingwa, kwa sababu ubingwa alikuwa anachukua APR. Si hapa tunazungumza miaka 4 mfululizo, APR alichukua miaka 8 mfululizo.
Okay.
Kwa hiyo alivyoanza kazi pale, kocha mkuu akawa Gomez, msaidizi wake akawa Thierry tena.
Mm.
Okay.
Na wao ndo akavunja ufalme.
Kumbe wanafahamiana.
Wanafahamiana miaka tangu 2012-13.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo wakafanya kazi vizuri, wakatengeneza urafiki wa kutosha. Kwa alivyokuja akasema, ninavyofahamu mimi Thierry, naomba nije naye, lakini alikuja katikati ya msimu. Naambia katikati ya msimu basi, na yeye kule Thierry alikuwa na majukumu mengine.
Pengine.
Basi subiri, akishamaliza huko majukumu yake, na wewe ukishamaliza miezi 6 utamchukua, atakuja hapa.
Mm.
Kwa hiyo Simba na Hitimana tayari alikuwa alishaambiwa kuna nafasi ya kazi ipo na kila kitu.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa hiyo anajuana. Na ukiongea na Gomez, Gomez anasema alikuwa anamtaka Thierry kwa sababu ndio mtu ambaye anamjua vizuri sana.
Mm.
Anasema wakati anakuja Afrika mwanzoni alikuwa mkali mkali. Lakini Thierry alikuwa akikasirika akiwa mkali anambia acha hiyo.
Mm.
Sasa lakini kwa nini Thierry yuko Simba sasa hivi?
Mm.
Thierry anaongea lugha nne.
Mhm.
Achia cheti chake cha CAF Lesson A.
Mm.
Lakini Thierry anaongea lugha nne. Ana Kiingereza, ana Kifaransa, ana Kiswahili, ana Kinyarwanda.
Mhm. Okay.
Okay.
Simba sasa hivi na wachezaji kwa mfano Sako. Sako anaongea Kifaransa tu.
Mm.
Kuyate Kifaransa tu. Enoch Baka yule center wake wa Kikongomani anaongea Kilingala na Kifaransa. Nakumbuka kuna interview nimefanya na Sako ambayo nadhani tutaanza kuirusha kuanzia Ijumaa.
Mm.
Ilibidi nimtafute Chris Mugalu Mushimba ndo akae katikati ya mimi na Sako. Sababu mimi Kifaransa pia akiendi.
Okay.
Sasa unamfanyia interview namna gani huyu mtu? Kwa hiyo Mugalu anaongea lugha nne.
Mm.
Okay.
Mugalu ana Kiingereza, ana Kifaransa, ana Kiswahili, ana Kilingala.
Kilingala.
Kwa hiyo nikipiga mimi swali inapita kwa Mugalu, alafu Mugalu kule anamaliza kazi.
Mm. Anamaliza.
Komko kwenye faida.
Lakini yes, ndio faida.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi Gomez anaongea Kifaransa. Hiyo wakati mwingine kuna kocha ambaye akiwa amepewa mchezaji na jambo lake haraka haraka anaweza, lakini pia yes.
Mm. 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 Ehe, ehe.
Asante. Kwa lakini pia hata kwenye Kiswahili wachezaji wetu, kocha akiwa anaongea naye Kiswahili, kocha wa kigeni ambaye ana uzoefu kama huo anajua na kocha mkubwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo Gomez labda anataka kuvieleza lakini Kiswahili chake
Mm. Mm. Mm.
Kina mpatabo.
Mm.
kinampa shida, lakini
Kinampa shida.
Kuna mbio
hiyo Thierry anambia hapana, hiyo kwenye Kiswahili inafanyika hivi na hivi, na unaona mambo yamekuwa mazuri.
Mm. Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanakusikiza kwa sasa.
Tiketi bado zipo zinapatikana, kuna vituo mbalimbali vya Dar es Salaam tuvitangaza.
Aha. Basi utakuja kuvitaja Ezekiel, si ndio?
Nitakuja kuvitaja, Sawa, yes.
Kuna vitu ambavyo